Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi, jambo moja ambalo inalikosea kwa Mbeya, Mbeya inapaswa kuwa kitovu cha huduma za mizigo na biashara kwa sababu ya eneo lake lilivyokaa. Mbeya itakiwa kuwe ni eneo huru la kibiashara. Watu wa Zambia, watu wa Malawi, watu wa Zimbabwe, watu wa Kongo wanaoagiza mizigo yao kutoka nje, kutoka China, kutoka India, kutoka sehemu mbalimbali za dunia kupitia bandari ya Dar es Salaam, wasihangaike kwenda Dar es Salaam kuchukua mizigo yao, waichukulie mizigo hapa Mbeya. Kuifanya Mbeya kuwa bandari CIF Mbeya. Mtu akiagiza bidhaa huko hangaiki kwenda Dar es Salaam, anakuja hapa Mbeya. Mngeona namna ambavyo mzunguko wa fedha ungeongezeka hapa Mbeya, mngeona namna ambavyo shughuli za kiuchumi zingepanuka zaidi hapa Mbeya. Na hapo ndio maana ya kwamba barabara hii kuwa pana zaidi, kuwa kubwa zaidi, barabara ya Tanzania kwenda Zambia ndio hoja inavyotakiwa. Lakini leo unaambiwa mkandarasi kajenga barabara, kaishia njiani, kaondoka zake. Chama cha Mapinduzi kinawachukulia poa watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya mnapaswa kubadili jukwaa la kufanyia siasa na jukwaa sahihi ambalo siasa ni maendeleo ni ACT Wazalendo. Ndio maana nawaomba watu wa Mbeya, sisi tunacho cha kuofa kwenu, na leo tunatoa taarifa hiyo rasmi ya nini ambacho tuna ofa kwenu. Tunataka kuongeza uchumi wa Mbeya mara 4 kwa kuongeza uzalishaji katika sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na value chain yake yote, mnyororo wake wote wa thamani, sekta ya chakula kama mchele na value chain yake yote, sekta ya mboga mboga, bidhaa za kilimo cha biashara, sekta ya madini na sekta ya usafirishaji. Lakini pili, nyinyi mna utalii na vivutio vya utalii, mnaweza tukaifanya Mbeya ikawa ni eneo la mikutano ya kimataifa, watu wakaja kwa ajili ya mikutano, lakini pia watu wakaenda kutazama vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo ndani ya mkoa wenu. Tunataka tuibadilishe Mbeya. Tunawaomba watu wa Mbeya mtupokee. Tunawaomba watu wa Mbeya mchague jukwaa sahihi la kufanya siasa kwa ajili ya kuleta maendeleo yetu. Mmeshajaribu sana, haitakuwa mara ya kwanza kufanya mabadiliko. Mmeshajaribu vyama tofauti tofauti. Mbeya ni eneo miongoni mwa maeneo ya mwanzo kabisa kuchagua mbunge wa upinzani, ndugu Mwaiseje Polisia aliyekuwa mbunge wa NCCR Mageuzi katika jimbo hili la Mbeya mjini. Lakini kabla mkoa haujagawanywa, vile vile mlikuwa na wabunge wengine wengi wa upinzani. Na hata baada ya mkoa kugawanywa, kuwa na mkoa wa Songwe, kuwa na mkoa wa Mbeya, bado mliweza kuchagua wabunge wa upinzani. Kwa hiyo Mbeya si ngeni katika mabadiliko ambayo yanatakiwa kufanyika.